Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah. Amma ba'd, tumefika mwisho wa dori la kwanza la shughuli yetu na maulidi yetu ya kufurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pengine tunaweza kuona hudhuri ni ndogo, lakini kwa kuangaliwa yule aliyokusanyikiwa ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kimaana inakuwa ni hafla kubwa. Wanasoma wanafunzi katika milango ya nahau kwamba kuna babu idhafa, na idhafa kazi yake ni moja katika hali mbili, ima itakuwa ni idhafa taarif au itakuwa ni idhafa takhsis. Na idhafa taarif ni bora zaidi kuliko idhafa takhsis. Sasa ni kuangalia kile kilichotegemezewa kitakuwa kina hali gani. Kwa hiyo maulidi hii imetegemezwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni muarraf, lazima na maulidi nayo itakuwa ina maana ya taarifu na itakuwa ina maana ya tashrifu. Nakumbuka shekhe letu, mlezi wetu, mudiri wetu Ustaz Said ana ubeti katika maana haya akiwasifu masharifu akasema, ana nakiratun lakin udhiftu ilaykum fa idha udhifat nakiratun tataarraf. Asema yeye ni nakira akijilinganisha na masharifu, yeye anakuwa ni nakira, lakini maadamu ana kaida ya kuwapenda masharifu, ana kawaida ya kuwatumikia masharifu, basi kwa kule kudhihirisha kwake yeye au kwa masharifu, anakuwa naye anachuma maana ya maarifa kwa kuwa amefanyiwa idhafa kwa maarifa. Kwa hiyo shughuli hii ni kubwa, ikizingatia kwamba imedhifishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa ufupi, mwalimu wetu au mwalimu wa mwalimu wetu, babu yetu Ustaz Shami, alhamdulillah tulimpigia simu na akatia azma ya kuhudhuria, na walillahi alhamdu amehudhuria. Ustaz Shami wallahi ni mtu ambaye ni wa kimaajabu sana, kwa sababu akizungumza na sisi azungumza kama na wajukuu zake, yaani huwezi uka vile alivyo na hivyo tunavyozungumza naye ni tofauti kabisa. Mwenyezi Mungu amzidishie tawadhu, Mwenyezi Mungu ambarikie katika harakati zake zote ambazo anazoziendea mbio. Hafla hii Ustaz Shami tunaita ni maulidi ya wanafunzi, kwa sababu iliasisiwa na mmoja katika wanafunzi. Tulivyopokea ni kwamba ilifika siku katika mawalidi za Gongoni ikawa wanafunzi wameboeka boeka, hawana kitu cha kuwashughulisha. Basi mmoja akatoa maoni, kwa nini tusifanye maulidi tukamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa ndiyo jambo la kutushughulisha. Basi wakafikiana kwamba waweke maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na maulidi haya madhari ya kwanza kupigwa ilikuwa ni sahani, sahani zile tunazowekea pilau. Inshallah taala baada ya hapa kuna pilau. Ilikuwa ndiyo matwari, huyo ameshika sinia hili na yule ameshika hili, ikawa maulidi yaendelea. Na muasisi wa kwanza ni mwanamke, kama ambavyo ilivyokuwa alomwamini wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke, ikawa mfadhili wa kwanza wa maulidi hii ni mwanamke. Ni nani muasisi? Muasisi ni ndugu yetu, shekhe letu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemstari, naye ni mtoto wa mudiri wetu Sheikh Ali ibn Sheikh Said ibn Sheikh Ali ibn Sheikh Hassan ibn Sheikh Zaid, mpaka mwisho ni mashekhe kwenda tu. Kwa hiyo Ali ibn Sheikh Said yeye ndio muassis wa maulidi kama hii, na ndio maana kabla ya maulidi kwanza tumefanya kisomo ili kuweza kumpelekea ndugu yetu ambaye ameanzisha jambo zuri kama hili, man sanna fil islami sunnatan hasana. Kwa hiyo hii ni taarifu ndogo kuhusu shughuli hii, na walillahi alhamdu yaendelea kwa kushikwa mkono na wazee wetu wa mji, kwa sababu wanafunzi hatuna uwezo wa kuandaa chakula, lakini inshallah chakula kitapatikana na maji yatapatikana na juisi pia itapatikana Kwa kushikwa mkono na watu wa mji wanaopenda mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Hii ni taarifu ndogo kwa ajili ya kumsafishia njia ustadhi wetu, mudiri wetu, ili na yeye aweze kumkaribisha mwalimu wake ambaye kielimu ni babu yetu Ustadh Shami. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.